Asubuhi umekuja umefikia hapa, nimeondoka nimekuacha hapa, na nimerudi nimekukuta huko hapa. Mimi najua kutakuwa kuna kitu ambacho kinakusumbua, kwa sababu jinsi tu macho yalivyo hivi inaonekana sasa kuna kitu ambacho kinakusumbua.
Anko, kiukweli moyo wangu umeingia dosari kubwa sana katika maisha yangu. Nimejitahidi kujaribu kutafuta faraja, nimejitahidi kujaribu kutafuta mbinu yoyote ambayo naweza nikaifanya ili kuweza kumsahau Amina. Lakini Amina ni mtu ambaye amekuwa amezunguka sana saikolojia ya akili yangu kiasi kwamba siwezi kufanya kitu chochote wala siwezi kufanya jambo lolote pasipo kumfikiria yeye.
Wasikia ndugu yangu, unajua kila kitu kina sababu zake. Yaani sidhani kama kuna kitu ambacho hakina sababu. Wewe sasa hivi cha kufanya, kaa ufikiri ni kitu gani mbadala cha kuweza kufanya ili wewe ukaweza kumsahau. Basi hakuna tena kitu kingine.
Nadhani mimi tunashindwa kuelewana anko. Mimi kiukweli nimeshindwa kabisa kutumia njia yoyote ya kuweza kumsahau Amina. Yaani sijui nitumie mbinu gani, sijui nifanye kitu gani ili kiwe mawazo yangu na akili yangu ihame kutoka kwake na kufocus katika vitu vingine.
Sasa kwa hiyo kuondoka ndio solution au?
Asifosi mbili kuwa 70, eti mpe kitenge avae huyo mwanamke kanga. Unapigwa na mapenzi, unakutana na butwaa la maisha, mpe kijola avae, ila bado anakusaliti. Eti mwanamke anataka nini? Mwanamke ake kanga. Kanga na dela kipi bora? Bora kite. Mama Saidi, nipo hapo kwa mzee Saidi, nchi ya uhuru hii. Sitaki ushahidi. Kimya kimya. Mzee Saidi analalamika, anachezea nyumba za watu, analalamika mzee Saidi. Wacha kabisa. Okay.
Wow. I miss you so much, baby.
I miss you more.
Vipi?
Poa.
Umeshindaje?
Salama.
Uko poa? Unaonekana umechoka hata kuliko mimi natoka kazini.
Amna, kukumisi tu. Si unajua tena uwepo wako ndo furaha yangu.
Nafurahi kusikia hivyo. Lakini pia sorry mke wangu. Kikweli leo nimetumia nguvu nyingi sana na muda mwingi kuhakikisha naweza kupambana ili kutimiza ahadi ambayo nimekuahidi. Lakini ilivyokuwa si bahati, kiukweli sikuweza kufanikiwa. Nilitumia nguvu nyingi sana, maarifa yangu yote nilitumia ili niweze kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, lakini mambo yamekuwa tofauti nilivyofikiria. Sasa sijui tunafanyaje.
Sasa unawaza nini? Wala usijali, kupata na kukosa kote ni mipango ya Mungu. Kama umekosa leo, kesho utapata. Alafu kuhusu kijola sio lazima sana. Ile pesa ulionipa ya mchango ile, mimi nitaituma. Alafu nitaambia kwamba nilipata dharura. Basi.
Lakini hayakuwa makubaliano. Makubaliano ilikuwa ni mimi kutimiza ahadi yako ya kukununulia hiyo sare ili kesho uende ukafurahi na wenzako.
Bwana usijali. Acha. Alafu ndio vizuri kesho tucheze mpaka basi. Ni kesho ende kazini. Utaenjoy.
Nimefurahi pia, najivunia pia kwa wewe kujali hilo. Lakini nadhani wakati mwingine nitajitahidi kutimiza ahadi zangu.
Usijali bwana. Twende ndani.
Sawa. Nakupenda mke wangu.
Nikiambiwa nichague kitu kimoja kati ya vitu viwili, mali au wewe, bora hata nikuchague wewe.
Hey, bwana. Unadanganya.
Mimi sikudanganyi, nakwambia kweli.
Kweli.
Ukitazama macho yangu unapata 100% ya upendo gani ambao nahisi katika ndani ya moyo wangu.
Babe jamani.
Amina, wewe ni mwanamke mzuri sana, una hadhi ya kuwa na mwanaume kama mimi. Unajua kuna muda mpaka najutia kwa nini nilichelewa kukutana na wewe, kwa sababu wewe ndo furaha yangu, wewe ndo faraja yangu, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu.
Babe, unafanya una aibu jamani.
Aibu ya nini tena?
Amina.
Baby, mnafahamiana?
Wala simjui, ndo kwanza nimemwona leo baby.
Amina, hebu acha masiala basi. Sijawahi kuamini wala kutegemea hata siku moja kama utakuja kunionyesha utani unauma kiasi hiki. Brother, huyu mimi ni mwanamke wangu. Na sio bora mwanamke tu ambaye anaishi mtaani. Huyu ni mwanamke wangu ambaye anaishi naye nyumbani kwangu. Bro, mimi nampenda sana mwanamke wangu. Niko tayari kupambana kwa hali yoyote ili kuhakikisha kuitunza furaha yake. Umeamua kutumia ujali wako, umeamua kutumia umaridadi wako kuja kudhoofisha na kuidhulumu nafsi yangu, si ndio? Jaribu basi kuvaa kiatu changu, jaribu kuhisi hata chembe ya maumivu ambayo ninayopitia kwa ajili ya huyu mwanamke. Bro, unaidhulumu sana nafsi yangu, unaumiza sana moyo wangu. Tafadhali.
Unafahamu yule?
Babe, niongee mara ngapi? Mimi huyu wala simfahamu, ndo kwanza namuona leo.
Bro, acha kuwang'ang'aniza watu wafanye maamuzi ambayo sio sahihi. Ameshakwambia kufahamu. Kwa nini sasa una force? Hebu fanya maisha yako. Fuata harakati zako. Waache watu wafurahie mapenzi yao. Tafadhali. Mbona unamwangalia sana, mnafahamiana?
Mimi wala simfahamu, nimemwonea tu huruma, kanifananisha labda na mwanamke wake.
Nisikilize nikwambie. Kuanzia leo hii Sihitaji uishi hapa tena mtaani. Twende kwa geto kwako kachukue vitu, twende ukaishi pamoja.
Wow, babe, kweli? Jamani.
Maliza nyumba za watu huyo. Anana do. Anana do. Huku wachawi wengi huku. Mmekaa mnanichola. Ewa, situmie vitu vya kishenzi shenzi kama hivi. Mzee Saidi, Huruma. Anatia huruma, msameheni. Msamehe. Okay. Habari za siku hizi, ndugu jamaa na marafiki, toka kitambo enzi na enzi,
Mandila, wewe ulisema unanipatia mimi hela ya kijola.
Poa vipi?
Mpaka dakika hii hujanipa hata shilingi 100.
Usijali mama mtu bwana. Kwa hiyo niamini mimi au?
Mimi kukuamini na kuamini, lakini raha ya shughuli tayari siku inapokaribia uwe na sare yako ndani. Na unavyojua ile shughuli ya shoga yangu Zuhura. Shughuli zangu zote Zuhura huwa anajitolea mimi kama ndugu yake. Na nisipoenda unavyojua wale walivyokuwa na mdomo. Mimi hata siwezi.
Tulia, mambo mazuri hataki haraka mke wangu, usijali.
Nikikosa kwenda wana mdomo wale, unajua kwenye shughuli zangu zote
watu wana roho mbaya,
Najua mashoga zako tena, sijali mama mtu, sijali, sijali.
Zuhura huwa na
watu wana
ndio
Sawa.
roho mbaya.
ufanye hivyo.
Sijali uhakika.
Kwa hiyo nini?
Naongea watu bwana, watu.
Angalia yule jamaa.
Brother, mimi nataka niongee nawe jambo moja, jambo la msingi kwelikweli. Umenisikiliza hewala, hujanisikiliza hewala. Brother, hawa wanawake hawana dhamana senti tano. Hapo unaonekana unampenda, unamjali, unamthamini, unafanya kila kitu kwa ajili yake, ila yana mapenzi ya kweli na wewe. Anaishi tu kwa sababu ya tageti zake, akishampata anayempenda kwa heri. Mimi nakuonea huruma sana ndugu yangu, kuna leo na kesho. Sikukatazi kumpenda mwanamke wako, mpende sana, mjali sana mwanamke wako, ila ipo siku atakuja kukuumiza, atakuuliza, hajali machozi yako. Anakuona huna maana. Wewe leo umejidhiki, umekaa naye kwenye majani kama nyoka, ila akimpata mtu anamweka kwenye magari, Land Rover, anakusahau.
Naomba ondoka. Tuache sisi na mambo yetu.
Sawa
Tufuatilie sisi.
Hizo pombe umetumia sisi au vipi?
blaza, wanawake wanaishi kwa maslahi,
Eh?
Hebu toka.
wanawake wanakaa kwa target.
Toka yaani sasa hivi nakuharibia. Ah, toa.
Nenda nyumbani mjomba.
Toa hizo mbilinge zako mpuuzi wewe.
Sawa sawa,
Nenda nyumbani.
kwa heri blaza, kwa heri, kuwa makini,
Tutakutana ndugu yangu.
Ushauri wako upeleka angaza. Mambo mengine hayakuhusu.
kuwa makini.
Bwana go.
Go home.
Nimeelewa, ila na maumivu, najua na mapenzi namna gani yanauma. Kila la heri.
Wewe sikia, rudi tena uko ulipolewea, uko rudi, ndio kapiga story na wale wenzio.
Nimeacha mitungi, nashinda msikitini.
Taratibu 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 ndugu yangu. Vipi tena, mbona hivyo?
Kwenye maisha kila mmoja ana maisha yake, kila mmoja ana target za maisha yake.
Shida ni nini?
Mimi ndo najua namna gani naumia, mimi ndo najua namna gani napata shida.
Upo sawa na umelewa hivyo, yani mchana kweupe, shida ni nini?
Mimi sijaelewa bana, haya ni maisha tu, mtu anaamua kuishi. Mimi sijaelewa.
Ni nini kimekusibu? Mbona yani kama hivyo, una matatizo? Una shida gani?
Haya ni maisha tu rafiki yangu, na kila mmoja ana namna ya kuweza kuchagua namna gani aweze kuishi. Mimi nipo na magazabu yangu na maisha yangu, I'm fine.
Hebu sikia, twende kwanza ukapumzike, jua kali sana. Afu usilewe tena siku nyingine kama hivyo ndugu yangu.
Mimi sijaelewa blaza.
Umelewa bwana. Kwa nini unalewa unaacha kwenda kazini? Nini kinachokusumbua?
Okay, everything wanna gonna be alright, you know?
Eh? Sawa sawa, twende kwanza nyumbani, twende nyumbani ukapumzike.
Okay. Nisaidie. Anakuja nalalamika.
Vipi ndugu yangu? Unaendeleaje? Vipi kwanza chai umekunywa?
Ndo kwanza nimeamka ndugu yangu, hakuna chochote nilichokifanya. Si unajua asubuhi tena hiyo. Na sijatoka wala sijafanya chochote kile.
Jana nilikutana nawe ukiwa katika hali mbaya sana. Ulikuwa umelewa sana. Afu ilikuwa ni asubuhi, umejizalilisha sana. Shida nini mpaka ikapelekea ukawa vile?
Da, ndugu yangu, kiukweli nimekuwa niko katika wakati mgumu sana kipindi hiki. Niko katika hali ambayo mimi mwenyewe nafanya matendo ambayo siyatambui na wala sijui ni kwa nini nakuwa katika situation hii. Lakini nahisi nastahili msaada wenu mkubwa sana kuweza kutoka katika ile dimbwi. Kiukweli maisha yangu yameingia dosari kubwa kwelikweli. Nadhani ulikuwa unajua ni kiasi gani nilikuwa nampenda Amina. Lakini leo hii mapenzi yangu yamekuwa kama fimbo ya kuja kunichapa, yamekuwa ni bakola ya kuniadhibu. Nimekuwa napitia wakati mgumu sana kwa sababu yake. Kinafikia kipindi nahisi kwamba uwepo wake umekuwa kama bakola, umekuwa ni mateso ambayo yamekuja kutia dosari katika maisha yangu. Kwa hiyo nikajikuta natamani kutafuta backup yoyote ambayo inaweza kanifanya nikamsahau yeye. Lakini bado nahisi nazidi kuuchosha mwili wangu pamoja na kuumiza akili yangu. Sioni kama kuna faida yoyote au kuna chochote ambacho naweza kukifanya kikamfuta kabisa kwenye akili yangu.
Nikwambie kitu ndugu yangu. Njia uliokuwa umeichagua sio njia sahihi. Siku zote mwanamke asikupotezee malengo yako katika maisha yako. Mwanamke ni kama pambo tu ndani. Unaweza ukaweka pambo na likapasuka. Haijapoteza maana halisi ya chumba. Unaweza ukatoa, ukabadilisha ukaweka kingine. Hatua uliokuwa umefikia jana ni hatua mbaya sana. Umejizalilisha, umefezeeka mtaani. Wakati ulikuwa ni mtu wa maana, unaenda kazini unarudi. Amina ni nani? Achana na Amina. Hebu msahau. Asikufanye ukapoteza kabisa concentration yako ya maisha. Yeye sasa hivi yupo kule ana enjoy, wewe unateseka. Kwa nini unampa ushindi yeye? Achana naye. Focus kwenye maisha. Pambana. Sawa ndugu yangu.
Kweli umekuwa faraja mpya sana katika maisha yangu. Kwa wakati kama huu, hakika nahitaji watu kama nyinyi ambao mnaweza kubadilisha saikolojia yangu. Kwa sababu mimi pia nahisi nimechagua njia ambayo sio sahihi na sio njia zangu. Na naona kabisa nahitaji kubadilika. Nahitaji kuishi katika maisha ambayo anapaswa kuishi binadamu wa kawaida. Katika maisha kila kitu naamini kinakuja na sababu na kuondoka kwa sababu pia. Natamani kumfanya Amina ni sababu ya kuja kunifunza namna gani ya kuishi na wanawake katika hii dunia. Mimi nimekuelewa sana ndugu yangu.
Mimi nafurahi sana kusikia maneno haya. Na natarajia kumuona Oti nilomzoea na sie huyu Oti wa sasa hivi. Na nitafurahi sana kama utakuwa hivyo ndugu yangu.
Ila sio kwa mpenzi wangu. Kwa nini unanilaumu sasa? Eh? Au makosa gani mimi niliyofanya? Siku zote wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Mbona unaishi vizuri tu? Lini umeumwa homa wewe? Eh? Lini? Ngoja kwanza nikuulize swali moja mimi. Hauli vizuri? Hauli vizuri? Eh? Nisikilize. Lawama zako na upumbavu wako sihitaji kabisa kusikia. Kwa sababu ukimwi sasa hivi hauwi ni jambo la kawaida tu. Eh? Aya, toka uje ushakuona nadhoofika? Eh? Na kuuliza wewe ushakuona mimi nadhoofika?
Lakini kama ulikuwa una malengo na mimi au una future na mimi ungeniambia Brown, ungeniambia. Wala sasa binti mdogo kama mimi umenipa maradhi eh? Mimi na familia yangu nawaambia nini? Kumbuka mimi nilikuwa na mume wangu Brown, japo alikuwa na pesa lakini alikuwa ananipa furaha. Kwako nimefuata pesa tu, ona ulichonifanya. Umeniharibia malengo yangu Brown, umeniharibia malengo yangu.
Nisikize nikwambie mbwa wewe. Tena mbwa wa hedi. Tamaa zako ndo zilizokuponza. Eti oh, mimi binti mdogo umenibeza. Ndoto gani ulizokuwa nazo wewe? Ndoto zako wewe ni kuolewa basi, hauna ndoto nyingine zaidi ya hizo. Wewe ulikuja kutembea na mimi kwa ajili ya tamaa zako za pesa. Baada ya maradhi, nikuenda kunywa tu vidonge na kuendelea kuishi kwa amani. Sikiza nikwambie wewe, ukimwi sio ugonjwa wa kutisha. Wewe kufa kwa Ebola, kwa malaria, unakuja unaleta masuala ya kipumbavu hapa.
Sawa, simeamua. Nashukuru.
Sasa
Nashukuru kwa yote. Sawa.
Amina, usinichanganye. Wewe ndio umekubali kuachwa. Kama vipi nenda, wenzako watakuja na nyote watapata. Pumbavu zako. Unachukuliaje mimi mshamba wewe? Eh? Unanionaje? Yaani mimi kukustiri kwanza, mimi kutembea na wewe ni baraka tumepewa na Mungu.
Baraka.
Baraka tena. Hivi unaanza kuwa na mimi wewe? Unaanza kuwa na mimi au huruma tu nimekuonea? Yaani natembea na wewe afu nakugaia na pesa, si huruma hiyo? Hebu wewe, tafuta ustaarabu wako, pumbavu zako. Takuja nikuzime. Wewe. Eh. Haya, nitibue hivyo hivyo mshamba wewe.
Brown! Nimefanya nini mimi Amina jamani? Bora ningebaki na uti wangu jamani. Oti! Oti mume wangu. Mume wangu.
Ah, shem.
Niambie shemu wangu.
Shem kama shem.
Poa vipi?
Vipi tena mtaani kwetu?
Nimefika hapa nimegonga gonga. Naona Oti sijamkuta, alafu mlango wake umefungwa na kufuli. Atakuwa kaenda wapi?
Otia yupo kaenda kazini.
Ah, sawa. Kazini kwake bado kule kule site eh?
Kule kule, lakini sasa hivi kaongezewa shift. Yaani hapa toka saa 11 arudi saa 5 usiku.
Aya, shemu basi ngoja mimi nikamcheki.
Karibu lakini.
Asante shemu.
Sasa sawa. Shemu.
Kwa hiyo leo umeamua kuja kula kwenye mavumbi. Utaweza?
Wewe unawezaje mpenzi wangu? Kama unaweza hata mimi naweza.
Mimi nimezoea lakini.
Sasa kitu cha kawaida, si ndio unakupatia kipato mume wangu?
Aya, sawa. Mimi naomba leo niweze kukulisha. Sasa Kwa nini umenunua juisi? Kwani maziwa yameisha pale nyumbani?
Nikaona
Thank you. Alafu
Nikaona leo tule juice, tunabadilisha chakula.
sasa hapa unajua juisi mimi na sisi inatengenezwa na ngano. Kwa hiyo tunakula ngano kwa ngano.
Si sawa? Mbona hata wewe unakulaga chakula na chakula?
Wewe si unapendaga kupika vyakula vyako vile ugali na makabichi, kwa hiyo nakuwa nakula ugali kwa ugali.
Lakini ndio chakula unachokipenda. Si ndio?
Leo usiku natamani upike makande.
Makande utatoa wapi?
Jamani, kwani watu wananuaga mahindi alafu ndo wanapika na maharage?
Na, mimi sitaki. Mimi napenda mayai.
Kwa hiyo utakula mayai kila siku kweli? Serious?
Mayai utakula? Karibu.
Oti, mambo. Samani, naomba kuongea na wewe.
Nakusikiliza.
Kama hutojali naomba tuongelee pembeni.
Nadhani ni sehemu sahihi sana ya kuzungumza na wewe tukaelewana. Unaweza kuongea pasipo kugusana wala kushikana sehemu yoyote ile.
Oti, naomba unisamehe, nilikosea mume wangu. Naomba unisamehe, nimetambua kosa langu. Niliteleza. Nimekosea mume wangu. Makosa tumeumbiwa binadamu. Nimeteleza chini, naomba uniokote, usiniache tafadhali.
Mimi sidhani kama kuna siku ushawahi kunikosea kwenye maisha yako. Mimi ninachokijua, wewe umenifunza namna gani naweza kuishi na wanawake wapuuzi kama wewe. Wewe ulikuja kwa sababu tu kwenye maisha yangu. Na uliondoka kama sababu pia. Pia mimi namshukuru sana Mungu kwa kukutoa wewe kwenye maisha yangu, kwa sababu ilikuwa ni sababu ya wewe kutoka ili aje mwanamke ambaye Mungu amemuumba kuwa ni mke wangu na sio kuwa mwanamke wangu kama ulivyokuwa wewe. Anaitwa Maya. Ni mwanamke anayetambua thamani ya mwanamke wake. Anajua kujali, ana mapenzi ya kweli, ni mvumilivu wa kila hali. Kiukweli nampenda sana kuliko ninavyofikiria. Nampenda kuliko kitu chochote katika maisha yangu.
Tafadhali usinifanyie hivyo. Nilikosea, nimetambua kosa langu.
Kwa sababu ya maamuzi yako uliyafanya ndani ya siku moja tu na ukaamua kuondoka pasipo kujali unaniacha katika mazingira gani. Hukujali namna gani niliumia kwa ajili yako. Na kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba wewe unaniambia hunijui, hunifahamu wala huna kumbukumbu yoyote na mimi. Na miezi mitatu tu kwenye mahusiano na Maya, lakini nahisi na zaidi ya miaka 10. Taarifa njema, mwisho wa mwezi huu tunakwenda kufunga ndoa.
Nakupa makofi. Ondoka bwana. Ondoka baba, ondoka, ondoka. Ondoka. Amka, amka, amka bwana.